Mvulana wa umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Kavari, wadi ya Mavuria, kaunti ya Embu alifariki dunia baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu, huku wengine sita wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kiritiri Level 4. Kisa hicho kilitokea baada ya waathiriwa kula mabaki ya chakula ambayo yaliyopelekwa nyumbani kwao baada ya hafla ya kijamii iliyofanyika eneo hilo. Kulingana na afisa mkuu wa afya ya umma katika hospitali ya Kiritiri, baada ya kula chakula hicho watu hao sita walianza kuhisi maumivu ya tumbo na kuharisha. Alisema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa waathiriwa walipata sumu kwani hawakukipasha moto ipasavyo.
Sisi tulikula kama familia, na masaa ya jioni msichana wangu akaanza kusema naumwa na tumbo. Sasa kuanza kuumwa na tumbo, nikaambia bibi yangu amkorogee chumvi, nione kama ni tumbo tu ya kawaida. Alikorogea chumvi, lakini tumbo haikutulia.
Preliminary report inatuonyesha kwamba ile tunaita food poisoning. Kwa hivyo walipoenda kule, vile jinsi vile waliweka ile chakula kesho yake hiyo chakula hawakuchemsha, waliendelea tu na kukula. Kwa hivyo hiyo ndio ilisababisha kuendeza, na katika hiyo hali tumesema kwa bahati mbaya tulimpoteza kijana mmoja wa miaka 14.